Mauaji yanayoendelea huko Gaza ni ya kutisha, na mtu kama binadamu tu binadamu tu wa kawaida unaweza ukafikiria na kwenye akili yako tu ukaweza kuelewa, ukaweza kujua kuwa haya mauaji si halali yanayoendelea hapo Gaza hapo. Na yani kwa akili tu ile ya kawaida unaweza ukaona kuwa ili taifa la Israeli kuna tatizo hapa, kuna shida. Na kile kinachoendelea kule, ndugu zetu hawa wanaoendelea kupigania ardhi yao, ndugu zetu hawa wanaoendelea kupigania hatima yao, kwa sababu wanaona wakiachilia moja kwa moja eneo lao, mwisho wa siku litakuja lichukuliwe moja kwa moja. Lakini kuna wale ndugu zangu wale ambao wao ni, naweza kusema sijui ni wafia imani, sijui ni washika dini au wafia dini. Ukiongea hivyo unaona haueleweki, na mwisho wa siku wengine anaanza kukuambia wewe unaonekana una point, lakini ndani umejaa ushetani. Sasa ushetani wa kwangu mimi ni upi? Mimi ninayejaribu kukuambia waombee pale kuwe na amani, kusiwe na mapigano baina ya Wayahudi na Wapalestina, ila kuwe na amani. Lakini kuna mwingine wewe unaitisha maombi eti kuliombea taifa la Israeli liendelee kupata nguvu ili waendelee kuua watu. Hauna huruma na maisha ya watoto wa pale wanaokufa pale, huna huruma na maisha ya wamama wanaokufa pale. Na kwa bahati mbaya sana YouTubers wanajua hili, wanajua kinachokiongea. Kwa bahati mbaya sana YouTube huwa hawaruhusu picha za namna hiyo ukiziweka, kwa sababu wangekuwa wanaruhusu na video ningekuwekea hapa ukaona vile ambavyo watu wanapata shida, ukaona vile ambavyo watu wana, yani watoto kule, hasa upande wa Gaza, ukaona namna ambavyo watoto wanavyo, yani sijui nikwambieje, ni huruma, inatia huruma sana. Na namba yangu ya WhatsApp inajulikana 0787 694242. Wewe nitumie hapo, wewe tuma tu neno moja, andika hivi, tuma video, alafu nitakutumia hizo video uone hao watoto namna, yani mtoto amepigwa bomu, anavuja damu, anatetemeka hivi mpaka unamuonea huruma. Yote hii ni watoto wadogo wale, wale sio askari wale, ni watoto wadogo. Ndio maana tukasema Israeli anapigana vita ambavyo ni vita haramu, hivi sio vita halali, lakini kondoo wa Bwana wanakuwa ni wabishi kweli kweli, kwa sababu tunarudi tu pale pale Urusi pale. Mwenzao Vladimir Putin alivyokuwa anaenda kufanya operesheni yake pale nchini Ukraine, aliwaondoa kwanza watoto. Na watoto hawa, watoto karibia milioni 3 aliwatoa kwenye hayo maeneo wanapoenda kupigana. Hawa watoto akawapeleka wapi? Akawapeleka Urusi. Ndio hii mkasikia sasa Marekani anasema Putin anashtakiwa kupitia hii mahakama yao hii ya sijui ni tuseme ni ya nini, sijui na yenyewe ni mahakama kibaraka wa Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, ICC. Kazi yake kubwa ni kushtaki viongozi wetu wa Afrika. Kama sisi hatuna uwezo wa kuwaadhibisha huku, lakini kazi kubwa ni kuja kukamata viongozi wa Afrika na kuwapeleka kule. Wakajua Putin naye ni miongoni mwa viongozi wa Afrika, eti wakasema na anashtakiwa. Lakini kosa mojawapo la Vladimir Putin kushtakiwa kwenye ile mahakama ya ICC ilikuwa ni eti amechukua watoto. Wao wanasema amepora watoto kutokea Ukraine. Sasa hawa watu wa Ulaya na Marekani hawajali kabisa kuhusiana na watoto, hawajali kabisa kuhusiana na wamama. Wao wakiingia kupiga vita, yani watapiga mtoto, watapiga mama, watapiga raia asiyekuwa na hatia. Ni tofauti na Vladimir Putin. Yeye alipoingia Ukraine kupigana vita, aliwaondoa kwanza watoto na wamama wa maeneo hayo pia aliwaondoa. Sijui kama unanipata, nataka unielewe vizuri. Lakini sio Marekani, sio nani. Kwa ukiangalia sasa hiki kinachoendelea na kwa nini tunakiongea hapa. Mtu mwingine aliuliza, nyinyi mnajiita ukuu wa Mwafrika alafu mnaongelea kule Wayahudi, mnaongelea Waarabu. Ni kwa sababu kile kinachowatokea pale wa Palestina ndicho pia ambacho kimekuwa kikitutokea na sisi huku Afrika. Sasa mtu anayebisha kwa sababu yuko kwenye mlengo wa kidini kwa mauaji yanayoendelea pale, mtu anayebisha ni kwa sababu wakoloni walipokuja Afrika Sio walikuja wakakuta watu ni wajinga wajinga kama sasa hivi ambavyo yani watu wamekuwa ni wajinga wajinga. Hawa wakoloni walipokuja walikuja wakakabiliana na upinzani mkali sana kutoka kwa babu zetu. Na hawakuja tu hivi eti wamekuja wakakubalika na no, babu zetu walikuwa wanaelewa, kwa sababu hata namna walivyowachukua watumwa huku, sawa, pamoja na kuwa kuna jamii zingine na himaya zingine ambazo zilikuwa zina waruhusu wale wakoloni kubeba wale watumwa na kuondoka nao, kama hivyo ndio tunasema kama mambo ya kibiashara. Lakini ukumbuke na uweze kujua kitu kimoja, nataka uelewe hapa ninachokiongea. Ukumbuke wazi kabisa kuwa kuna wakoloni walikuwa wanawavamia huku watu, na kwenye kuwavamia, kwa sababu walikutana na upinzani mkali dhidi ya wale viongozi wa Afrika ambao walikuwa hawataki huo ujinga, ikabidi sasa wakoloni waende kuandaa kundi lingine la wamishonari. Na wamishonari kazi yao ilikuwa ni kuleta dini, na walipoleta dini ni kulainisha mioyo ya nani? Mioyo ya watu weusi. Hao wamishonari hao walipokuja kuleta dini, wamekuja kulainisha mioyo ya watu weusi. Na hawa watu weusi wakishalainika mioyo, basi kwa namna hiyo inakuwa imeenda hiyo. Inakuwa hiyo imekaa hivyo. Ndio maana tunapoongea hivi lazima uweze kujua. Sasa mtu anayebisha kwa sababu ya mlengo wa kidini ni kwa sababu ile akili ya ukoloni imemuingia katika akili yake. Ndio maana sasa unaona, kwa sababu alichoaminishwa na kuambiwa kuwa hawa ni taifa la Mungu, mimi sikatai, lakini ukumbuke kuna mambo matatu: kuna Mwisraeli, kuna Myahudi, alafu kuna Mzayuni. Na taifa lililoko pale ni taifa la Wazayuni. Na ndio maana unaona kuna kitu kikawa kinajulikana kama Zion Movement, Zionism hao, ambao wao mwanzilishi wao ni Theodore Haynes, ambaye Theodore Haynes kwa bahati mbaya sana hata alikuwa haamini kama kuna Mungu. Theodore Haynes alikuwa ni mpagani, sio yani, maana wao Wayahudi wana dini ya Kiyahudi ambayo dini ya Kiyahudi ni nje kabisa na dini ya Kikristo, ni nje kabisa na dini ya Kiislamu. Kwa hawa wana dini ya Kiyahudi, na hiyo dini ya Kiyahudi ambayo ndio hao ndio wenye dini. Lakini Theodore Haynes yule mwanzilishi wa hiyo Zion Movement, yeye hakuwa na dini ya Kiyahudi, wala hakuwa anaamini Mungu, hakuwa ni mdini wa Kiyahudi, wala hakuwa Mkristo. Kwa ndio tunayoyaongea. Lakini leo hii Mkristo anayebisha na anayekataa na kudai lile ni taifa la Mungu, usiliongee vibaya. Mimi siliongei vibaya. Mimi ninachokiongea ni kuwa haya yanayoendelea pale. Na bado ukumbuke hata wao wenyewe hawa Hamas wanawadunda kweli kweli hawa askari wa nini? Askari wa Israeli, hawa IDF. Na IDF wenyewe bado pia na wao vile vile wanasema kuwa serikali yao haifanyi nini? Haiwajali. Kwa nini haiwajali? Kwa sababu inawatuma frontline, na huko frontline wanaenda wanakutana na hawa Hamas wanawaua. Yaani naomba uelewe hiki kitu, kwa sababu vita hakunaga mshindi kwenye vita, na vita ni kupigana, vita sio kupiga. Na siku zote vita lazima mmoja apatikane na mmoja atokee pale ni mshindi. Sasa ukienda kupigana na mtu anayelinda ardhi yake, matokeo yake yatakuwa ni wewe ndio utakayefanyaje, ndio utakayepigwa, ni wewe ndio utakayepoteza. Kwa ndio maana unaona hata hawa askari wa Israeli wanadai kuwa huku tunapigana na mizimu, na mizimu hii yani mnashangaa tu imetokea tu tayari hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba muelewe kitu kimoja kuwa vita vinavyoendelea pale hiyo Mashariki ya Kati ni vita vibaya sana, ni vita vibaya mno, kwa sababu havijali, haviangalii. Yaani awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni raia asiyekuwa na hatia, haviangalii vyenyewe. Wawa Wayahudi wao ni kupiga tu, Wayahudi wao ni, lakini wao pia wanachezea kichapo. Ndio maana tumekuwa hapa tukiongea siku zote kuwa lazima amani iweze kupatikana. Wewe ukiendelea kusema ombeni Israeli ili Israeli aendelee kumpiga adui, kumbuka na wao kule pia wanapigwa.
Sasa tunarudi eti mambo ya zamani. Oh, unajua Biblia imesema hivi. Mimi sikatai kuwa Biblia imeongea, lakini kuna mambo mengine sio ya leo. Kuna mambo mengine Biblia iliyoyaongea yalishatokea tayari. Leo hii tutafute amani. Tutakiwa tuishi kwenye dunia ambayo ni dunia yenye amani, baina ya pande mbili, upande huu na upande ule. Tuishi tuwe na amani, wote tuwe na amani. Sasa leo hii mtu mwingine umekazana ombea Israeli ili Israeli iendelee kupiga maadui. Ukumbuke wakati unaiombea Israeli endelee kupiga maadui, naye Israeli pia vile vile naye anapigwa, anapoteza watu pia vile vile. Yaani ndio maana yake. Kwa ndio maana mimi nikogwa hapa kutoa hizi habari ili watu tuweze kuzielewa. Lakini kondoo wa Bwana hawawezi wakanielewa. Na mimi mwenyewe ni kondoo wa Bwana, lakini ambaye natumia akili zaidi. Kwa naomba na wewe jaribu kutumia ufahamu wako ulionao. Jaribu kutumia ubongo wako. Asante sana.